Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi katika bajeti ya mwaka 2019 20 ilitenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyuo 25 vya wilaya nchini kwa lengo la kupanua wigo wa udahili wa wanafunzi wa ufundi stadi nchini ili kuongeza watendaji kazi katika Tanzania na ya viwanda yenye uchumi wa kati. Na hii ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kuwe na vyuo vya wilaya kila wilaya, vya VETA kila wilaya. Maelezo ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chuo cha VETA cha wilaya ya Igunga ni miongoni mwa vyuo hivyo 25. Hadi sasa hali ya majengo iko kama ifuatavyo. Majengo yaliyokamilika mpaka hatua ya kuezekwa, yani yamepauliwa kwa sasa, ni majengo 9 yameshawekewa mbao, lakini majengo yaliyokamilika mpaka hatua ya mkanda wa juu, yani ring beam, ni majengo 7 na jengo moja liko kwenye hatua ya boma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matarajio yetu kuwa hadi kufikia tarehe 15 ya mwezi Machi tutakuwa tumeshapaua jumla ya majengo yote 17 na bati ambazo zinahitajika kwenye majengo 9 tayari zimeshanunuliwa ambazo ziko njiani kwa zinasafirishwa kuletwa hapa Igunga. Na ujenzi huu kwa sasa, kwa hatua tuliyofikia hii, unakadiriwa kuwa tuko katika 70% ya ujenzi kwa ujumla. Na matarajio yetu tarehe 31 Machi tunatarajia kukabidhi mradi huu kwamba umekamilika. Taarifa ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za mradi ni jumla ya shilingi bilioni 1.6 milioni.
Kwanza kwenye taarifa hii sikusikia habari ya uzio. Ili eneo ni wazi na raia wengi walikuwa na njia zao za asili. Isipowekwa uzio, chuo chetu kikawa kwenye uzio, tunaweza kuwa tunaleta migogoro na jirani zetu kila siku, kwa sababu walizoea kupita huko, pengine hata kuchungia mifugo. Hilo ndio la kwanza. Lakini la pili, na wasiwasi kidogo na taarifa kwamba tarehe 31 Machi ya mwaka huu, maana yake ni siku 29 30 kuanzia leo, muwe mmemaliza kupiga plasta, mmefunga milango, mmeweka floor, mmekabidhi. Hapana, hii hainiingia akilini. Kumaliza majengo yote 17 na vyuma, umeme haujaja pale, labda kama ni Aprili ya mwakani, lakini kama ni 31 kwa maana ya siku 29, bado siamini kwamba hilo linaweza likafanikiwa. Mnaweza mkamaliza baadhi, kama ungesema kupaua tu na kwa, lakini kukabidhi bado naamini bado haitakuwa vizuri. Lakini nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza VETA Shinyanga nyie kupewa heshima ya kukijenga chuo hiki. Ubora unaonyesha kwamba ni uzuri, maana unaangalia tofali zinazovunjika hazipukutiki, inakatika. Unajua hapa thamani ya fedha imeenda vizuri. Lakini vile vile maana yake tumetoa ajira kwa vijana wetu wanaomaliza masomo. Kwa hiyo wataona nao ni vizuri. Na mimi nifikishie salamu kwa vijana wote wanaojenga kwamba waonyeshe ufundi wao, waonyeshe umahiri wao, na waonyeshe kwamba kweli taifa limewaelimisha, sasa wanaitumia elimu yao kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo naamini na vijana wenzao wa Igunga wanaopata nafasi ya kutembea hapa watajifunza, na wao chuo kitakapokwisha basi watajifunza zaidi, ili na wao wakawe mfano kwenye maeneo mengine. Ombi langu, kamilisheni ratiba ya kazi.
Naam.
Chuo hiki ni muhimu na kinahitajika.
Sawa sawa.
Kamilisheni ratiba ya kazi. Chuo kinakubalika. Nafikiri mkuu wa mkoa, ili hoja ya umeme tutaizungumza ili tujue hatua ikoje, kwa sababu inaelekea kijiji chote hakina kabisa umeme. Sasa kama inawezekana kuweka kwenye REA au utaratibu mwingine wowote, basi tumeona, tumepokea kero yenu hiyo, na mimi nawaahidi tutaifanyia kazi.
Sawa. Tashukuru sana.
Nawashukuruni.
Ambayo iliundwa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019, ambayo ilitokana na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ya 98 kwa kuelekeza serikali iweze kuunda taasisi kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya serikali.
Lakini kwa kupitia maelekezo ambayo yalikuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe, kimeundwa chombo ambacho kinaitwa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, na hicho chombo kimeanza tarehe 1 Julai 2019. Tulipoanza tulikuwa na upatikanaji wa huduma ya maji asilimia 34.8, lakini mpaka kufikia mwezi Desemba mwaka 2019 tukawa tumefikia asilimia 69. Na hiyo yote ni kutokana na ukarabati wa miradi ya maji ambayo tumeweza kuikarabati hapo, lakini pia pamoja na kupanua miradi ya maji. Sambamba na hayo, kuna miradi ambayo tunaitekeleza mwaka 2019 2020 ikiwa ni miradi mitano, mojawapo ikiwa ni huu mradi wa maji katika kijiji cha Buchenchegere. Huu mradi vitu ambavyo vinapaswa kutekelezwa hapo, vipaswa kutekelezwa ni ujenzi wa tenki la lita 75,000 ambalo ndilo hilo, lakini pia na uchimbaji wa mitaro kilomita 24.85 pamoja na ujenzi wa vituo 6 vya maji. Mpaka sasa tumefikia asilimia 85 ya utekelezaji wa huu mradi, na pia orodha ya idadi ya vijiji watakaonufaika ni vijiji vitatu ambao ni kijiji cha Buchenchegere, Matinje pamoja na Mwashiku. Hisani tumekuwa tukipimwa, unapata fedha kulingana na utekelezaji ya kile ambacho tumekubaliana pamoja na wahisani. Kwa mwaka huu tumeweza kupimwa kwenye upande wa programu kwa matokeo kwa mkoa wa Tabora, katika nchi nzima tumeweza kuwa wa kwanza, lakini ndani ya mkoa wilaya Igunga tumeweza kuwa wa kwanza kuweza kupata bilioni 5.7. Kwa hizo bilioni 5.7 zinapelekea kutoka asilimia 69 kwenda asilimia 85 kwa kukidhi malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, wananchi wa vijijini waweze kupata huduma ya maji asilimia.
Kwa maelezo ambayo yapo, huu mradi ina maana tutasambaza mtandao wa maji wa kilomita 24.
Ndio mradi utasambaza umbali wa kilomita 24.85 ndio
24. Na imeonekana ni katika wilaya ambayo imefanya vizuri zaidi katika miradi hii ni wilaya ya Igunga, na ndio imetupa heshima mkoa wa Tabora.
ya Igunga Tabora.
Labda Mheshimiwa RC, kuna kitu kimoja ambacho ningependa kukifahamu na ungeweza kutusaidia kama na meneja wa mkoa yupo hapa wa RUWASA. Wilaya hii imefanya vizuri kwenye hii miradi, lakini tuna dosari ambayo ilitokea ya meneja wetu wa maji katika wilaya hii ameondolewa wakati miradi hii imefanya vizuri, na wilaya hii imekuwa ya ngapi?
Nzuri
Ya kwanza.
ya kwanza.
Sasa tatizo limetokana na jambo gani wakati tumefanya vizuri?
Mapinduzi. Kwa majina naitwa ni Mhandisi Hatari Lameck Kapufi, ni meneja wa RUWASA mkoa wa Tabora. Ni kweli wilaya ya Igunga kulingana na programu hizi kwa mkoa wetu wa Tabora imetuheshimisha, tumepata kiasi hicho cha fedha, lakini kuna hiyo changamoto ambayo unaisema ni kwamba ni swala ambalo kimsingi limetokea nchi nzima, kwa sababu ilitokea katika vyombo vya habari, wahandisi almost walikuwa wanafika kama 20, na sisi kwenye mkoa wetu wamefika ni wahandisi wawili ambao wamepata hiyo changamoto. Kimsingi inakuwa ni ngumu kuisemea, sababu huwezi ukajua kilichotokea, sababu vyanzo vya taarifa ni vingi vinakwenda, siwezi kwa kweli kukisemea. Ni hayo tu mheshimiwa.
Vizuri, alafu wanafanyaje? Wanaondolewa. Yaani wale ambao ni wasaidizi wao au watu wao wengine wa chini watakata tamaa kwenye jambo ambalo watu wanafanya jitihada, wanafanya vizuri, alafu sisi kama viongozi pia tunashindwa kuwasemea kwamba hawa watu wako vizuri. Ni kweli imetokea dosari katika wilaya zetu ngapi? Mbili, na ni wilaya ambazo zote zinafanya vizuri kwenye hii miradi. Ina maana ni jambo ambalo si zuri, ni nzuri kama viongozi ambao tunawasimamia hawa watu tuwasemee vizuri ili kuwatia moyo na hata hawa ambao wanawasaidia waweze kufanya vizuri. Maana leo anakaimu bwana, lakini aliyekuwa chini yake walikuwa wanashirikiana kwenye ufanyaji wa kazi mpaka haya mafanikio yametokea. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jambo hili, kwa wale wanaofanya vizuri basi tuwasemee ili waendelee kuwa na nafasi zao, na ikiwezekana basi waweze kupanda. Itatia moyo sana katika utendaji wa kazi.
Ya kuwakilisha kamati ya siasa mkoa kutoa neno. Kwanza kabisa tunawapongeza kwa kazi nzuri mlizofanya, na kupitia taarifa yenu Tumeona kabisa utekelezaji wa ilani ya CCM kwa wilaya Igunga upande wa maji mmefanya vizuri. Tunawapongeza sana meneja, kaimu meneja pamoja na wenzako kufanya vizuri. Lakini lingine kama mlivyosema, badala ya vituo 6 mmebuni vitakuwa 9. Hilo tunaendelea kuwapongeza. Kwa hiyo tunaomba miradi hii ambayo inagusa moja kwa moja wananchi itekelezwe kwa haraka ili kusudi tija ionekane mapema, ili tunapokuja siku nyingine kukagua tuone hivyo vituo 9 kweli vimeanza kufanya kazi, lakini vile vile huduma hiyo wafikie wananchi kwa wakati. Baada ya kusema, tunawashukuru sana na tunawapongeza nyinyi kwa kushirikiana na chama kuhakikisha kwamba yale yote tunayoagiza kwenye ilani mnayafanya kwa tija, ili kusudi wananchi wetu wao wananchi waliotuchagua CCM waone kabisa kwamba hawajakosea. Tunawapongeza sana na tunawashukuru.
Chama gani kiboko? Oh, chama gani kiboko? Nauliza chama gani kiboko? CCM inafanya mengi, chama kinafanya mengi, chama oh. Hii ilani ya chama, ilani ya chama oh. Oh, chama gani kiboko? Achagua, chagua, chagua, achagua Chama cha Mapinduzi, achagua, oh, chagua, achagua. Oh, Magufuli ananguruma, mwenyekiti ananguruma, baba ananguruma, John Pombe ana, oh, nani kiboko? Nauliza nani kiboko? Nani, nani, nani kiboko? John Pombe anafanya mengi, baba unafanya mengi baba oh. Hii ilani ya chama, ilani ya chama oh. Nauliza nani kiboko?
CCM, CCM.